Hello, hello, habari Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Katika video yetu hii ya leo tutafahamisha namna ya kutengeneza application kwa kutumia kipengele kile cha custom, ambapo video iliyopita tulielekeza namna ya kutumia chatbot kutengeneza application. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwamba katika option hizi mbili kuna tofauti gani ya utengenezaji wa application? Tofauti ipo. Kwa wale ambao wanataka kutengeneza application ambayo kwamba itakuwa inahitaji usaidizi wa maarifa na taarifa mbalimbali, basi ni vyema kutumia chatbot katika mchakato mzima wa kutengeneza application. Lakini kwa wale ambao kwamba wanataka kutengeneza tu application ya kawaida kwa ajili ya masuala ya biashara au vitu vingine ambayo haihitaji msaada wa roboti, basi pia unaweza ukatumia kipengele cha custom, kwa sababu kwa kutumia chatbot ndo hapo unaweza kupata application kwa mfano kama ya mafunzo. Kama ni mtu ambaye kwamba anataka kutengeneza application kwa ajili ya taaluma, basi unaweza ukatumia hii chatbot kwa sababu kuna sehemu ambayo kwamba robot unaweza ukamfundisha mambo mbalimbali kuhusiana na hicho ambacho kwamba tayari unataka kufundisha katika application yako. Lakini pia vile vile wanapokuja watu kutaka kuuliza maswali na nini, inakuwa ni rahisi, boti inakusaidia wewe kuweza kujibu yale maswali ambayo yanahitajika kama ilivyoelezwa katika video iliyopita. Kwa hiyo leo tutafundisha namna ya kutengeneza app kwa kutumia hichi kipengele cha custom, ambapo huku unaweza kutengeneza app ya kawaida, yani kwa mfano kama application hizi za e-commerce na hata aina nyingine ambazo kwamba moja kwa moja inakuwa ni app ambayo mtu atakuwa anaingia kwenye mfumo na kuweza kutafuta huduma mbalimbali ambazo kwamba anazihitaji yeye, kwa mfano kama za chakula, mavazi, nini na vitu vingine. Kwa hiyo yani hivyo. Kwa hiyo tuende mwanzo hadi mwisho wa video hii uweze kujifunza. Kwa hiyo kitu ambacho sasa kitu utakachotakiwa kufanya, utabonyeza kwenye sehemu hiyo ya create. Baada ya kuchagua kile kipengele cha customer, itakuleta kwenye sehemu hiyo. Hapo juu utaandika jina la application yako ambalo kwamba unataka kutumia. Chini kabisa utaweka sehemu ya description. Utaweka hapo description ya na kusudia idea yako. Unaweza kutengeneza mbali kila kitu. Kwa hiyo wewe unataka kutengeneza application ya aina gani? Kwa hiyo ile idea yako unaweza ukatumia, yani maana yake uka create kwa kutumia AI kama tulivyofahamisha katika video iliyopita, alafu ile idea yako ukaweka. Kikubwa unachotakiwa kuzingatia ni kwamba maneno yasije kuzidi 200. Kwa hiyo baada ya hapo uta click pale chini create, halafu utakuja kupay with Pi. Hapo uta click pay Pi 1 Pi. Kwa hiyo uta click, ukiklik kwenye sehemu hiyo ya pay moja kwa moja itakupeleka katika hatua ambayo kwamba inafuata. Kwa hiyo uta wait, uta click hiyo sehemu iliyoandikwa pay with Pi. Uta click hapo. Once ukisha kuclick hapo, yani na idadi ambayo kwamba inahitajika ndio hiyo hapo juu ni Pi moja. Ukisha kukliki itakuleta kwenye sehemu hii ya kusend. Kwa hiyo inabidi wewe usend kupitia hiyo address iliyopo hapo. Utaweka hiyo, kama unatumia Face ID, fingerprint, unatumia passphrase zile kufungua. Kwa hiyo utaklik. Kwa baadaye utasubiri mchakato uweze kufanyika wa malipo ili tuweze kuendelea na process yetu. Kwa hiyo baada ya hapo itakwambia tayari kwamba umeshafanya payment. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya manake utarudi back au uta close hiyo sehemu hapo chini baada ya kusha kufanyika huo mchakato wa malipo, ili manake uweze kuendelea. Kwa hiyo ukija hapo sasa utakuja kufanya issue ya payment hapo chini. Utakliki hapo, utasubiri robot ikiwa inafanya thinking, yani kutokana na hiyo ID ambayo kwamba umeipatia. Kwa hiyo kwa muda mfupi itakupa majibu kwamba tayari kwamba application yako imeshatengenezwa au ipo kwenye process ya utengenezaji. Kwa hivyo ndo namna inavyotengenezwa application kwa kutumia hii custom. Inakuwa haina mambo mengi, yani haina mambo mengi. Kwa hiyo kikubwa manake ni wewe mwenyewe na jina lako na idea yako. Hicho ndio kitu ambacho kwamba kinahitajika huku. Hayo mambo mengine tena yanakuwa hayana shida kivile, yani tofauti na ukitumia ile yani application kutengeneza kutumia ile chatbot, inakuwa na mambo mengi ambayo kwamba tayari unatakiwa uyakamilishe wewe kama wewe ili uweze kupata kutengenezewa hiyo application ambayo kwamba unaihitaji. Kwa hiyo utasubiri kidogo, inakuwa inachukua muda kwenye hii hatua.
Inachukua muda. Baada ya hapo itakuleta kwenye hiyo option kwamba itakuwa inafanya process ya kucreate, itakwambia hapo creating, yani hiyo application yako inachakatwa. Kwa hiyo pia vile vile kwa kipengele hichi utasubiri mpaka pale ambapo kwamba itakupa majibu kwamba tayari imeshatengenezwa. Kwa hiyo pia unatakiwa uwe na subra pia hapo, kwa sababu napo panakuwa panachukua muda. Ijapokuwa baada ya muda utaona kama hivyo tayari umeshatengenezewa application kutokana na idea yako ambayo kwamba umeitoa. Kwa mfano kama mimi hapo unaona sehemu ya home, unaona jina la application yangu, lakini kija kwenye sehemu ya product unaona hapo kwamba naweza nika add aina za bidhaa ambazo kwamba tayari naweza nikataka kuuza, au mtu anataka kutumia application yangu kuuza bidhaa zake anaweza aka add. Umeshaona. Kwa hiyo kuna vipengele mbalimbali kutokana na wazo ambalo kwamba nililipendekeza kule, nataka nitengenezewe application ya aina gani. Umeshaona. Kwa hiyo hata wewe utakapopendekeza wazo lako pale utatengenezewa application ya aina hiyo kwa kutumia msaada wa roboti. Tukija kwenye sehemu hiyo tunaona kwenye services. Kwa hiyo hapa kama kutakuwa kuna services mbalimbali zinapatikana katika app tayari zitakuwa zinaonekana hapo na mambo mbalimbali yatakuwa yapo hapo. Tukija kiupande wa support, nadhani tunaona hapo manake kwamba kuna hiyo live chat, kuna mambo mengine na mambo kibao ambayo unaweza ukajipatia huduma, lakini pia vile vile kuna namba, kuna email utakuwa unapata hapo na vitu kama hivyo, video call kama labda pengine unataka kupiga video call itakuonyesha. Yani vipengele vingi vya kuweza kufanya wewe upate msaada. Kuna maswali na majibu ambayo kwamba unaweza ukauliza kuhusiana na yani huduma zetu na ukapata kwa ufupi. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo haya yote yanatokana na idea yako uliyoitoa wewe mwenyewe, unataka utengeneze application ya aina gani. Pia vile vile tumeona kwenye profile kama zilivyo profile nyingine, mambo ya kulog out, mambo ya kupush notification na vitu kama hivyo. Baada ya hapo kipengele kinachofuata utarudi hapa tena kwenye App Studio, utakliki hapo kwenye sehemu iliyoandikwa Access your Apps. Kwa hiyo ukikliki hapo, kama kuna application mbalimbali ambazo umezitengeneza utaziona hapo. Kama ipo moja umetengeneza utaiona ipo hapo. Utakachotakiwa ni kukliki hiyo sehemu ya app ili uweze kuifungua na kuweza kuona taarifa zako. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kutengeneza application kwa kutumia kipengele cha custom. Kwa hayo machache nikutakieni siku njema. Tukutane katika video inayofuata.